Mheshimiwa Wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Lubeleje.
Ni swali namba 391 linaloulizwa na Mheshimiwa Lubeleje. Rais Dr. John Magufuli wakati akiwa waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi katika serikali ya awamu ya 4 alikataza taasisi ya uchunguzi wa magonjwa ya mifugo ya Mpwapwa kuhamishiwa Dodoma mjini. Je, ni sababu gani za msingi zimefanya taasisi hiyo ihamishiwe Dodoma mjini?
Mwenyekiti, vituo vya ufuatiliaji na utambuzi wa magonjwa ya mifugo Veterinary Investigation Centers, kikiwemo kituo cha Mpwapwa, vilibadilishwa muundo rasmi na serikali mwaka 2012 kufuatia kuanzishwa kwa wakala wa maabara ya veterinary Tanzania, yaani Tanzania Veterinary Laboratory Agency TVLA, kwa sheria ya uanzishaji wa wakala wa serikali sura namba 245 ya mwaka 1997 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2009.
Anajibu naibu waziri.
Mabadiliko haya yalizaa taasisi mbili ambazo ni kituo cha ufuatiliaji wa magonjwa ya mifugo Zonal Veterinary Center na TVLA. Shughuli za ufuatiliaji wa magonjwa zilibaki kwenye Zonal Veterinary Center na shughuli za utambuzi wa magonjwa zilibaki TVLA. Mheshimiwa Mwenyekiti, vituo hivi viwili vilihamishwa mjini Dodoma ili kusogeza huduma hizo karibu na wadau husika wa sekta ya mifugo kwa mikoa ya Singida na Dodoma ambayo ilikuwa ikihudumiwa na kituo cha VIC kilichokuwa Mpwapwa.
Mheshimiwa Lubeleje.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maswali mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa mwaka 1992 serikali ilipunguza wafanyakazi wakiwemo wahudumu wote wa taasisi ya utafiti wa mifugo Mpwapwa, taasisi ikakosa wahudumu hata kukamua kuchunga mifugo, na kwa kuwa taasisi iliajiri vibarua 90 ambao hawajalipwa mishahara yao mpaka sasa miaka miwili, wanateseka na familia zao.
Jitambua.
Je, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali na itapeleka lini fedha ili taasisi hii iweze kuwalipa vibarua 90? Lakini swali la pili, kwa kuwa mifugo wengi wanakufa hapa nchini kutokana na ugonjwa wa homa ya kupe, East Coast Fever au Tick-borne disease, na kwa kuwa tiba kubwa ya mgonjwa huu ni kuogesha mifugo kwenye majosho, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba inachimba majosho ya kutosha ikiwa wilaya ya Mpwapwa pamoja na wilaya zingine hapa nchini?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Kuna swali jipya ama wewe jibu tu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Lubeleje kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nitambue kwamba Mheshimiwa Lubeleje ni mdau, sio kwamba ni mdau tu wa mifugo, lakini vile vile ni afisa mifugo mstaafu, kwa hiyo amebobea sana katika ile eneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu maswali yake mawili kuhusu wafanyakazi ambao wanawataja kulipwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sababu swala hili alilileta vile vile kwa uzito wakati wa mjadala wa bajeti yetu, tayari tulishatolea maelekezo liweze kufanyiwa kazi katika mwaka huu unaokuja wa fedha. Na kuhusu swali lake la pili kuhusu ugonjwa wa East Coast Fever na miundombinu ya kuogesha mifugo, nimueleze tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa shughuli za uogeshaji wa mifugo zinaendeshwa na halmashauri. Kwa hiyo ni mshauri kwa sababu naye ni mjumbe wa baraza la madiwani katika halmashauri ya Mpwapwa, waweke mikakati ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na majosho ya kutosha katika wilaya hiyo, lakini vile vile wizara pale itakapoweza inaweza vile vile kuangalia namna ya kuwasaidia. Lakini siku hizi serikali inajaribu kuhimiza wafugaji wenyewe waweze kujihamasisha na kutumia mifugo walionayo waweze kujipatia huduma za mifugo ikiwepo maji pamoja na majosho.
Asante Mheshimiwa Waitara.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Waitara.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Lubeleje, kaa tafadhali.
Samahani,
Mheshimiwa Lubeleje, tafadhali kaa.
ili kuweka kumbukumbu sawa.
Mheshimiwa Lubeleje, tafadhali kaa. Kanuni zetu haziruhusu haya mambo. Please kaa.
Mimi si afisa mifugo.
Mheshimiwa Lubeleje, Kaa chini. Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kunipa nafasi niulize swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kwenye mnada wa Pugu kumetokea shida kubwa sana ambayo ningeomba Mheshimiwa Waziri anisaidie majibu, kwamba wale watu ambao wanafanya biashara ya kuuza ng'ombe pale wamepangiwa muda, ikifika saa 8 mnada unafungwa, na kule Pugu ni mjini, hakuna sehemu ya kuweka ng'ombe kwa maana kupata majani na maji. Kwa hiyo matokeo yake kuna mgomvi mkubwa kati ya watu wenye mifugo yao na wananchi ambao wanazunguka maeneo yale, hasa mboga mboga zao kwa kina mama wajane wale. Kwa hiyo naomba nipate kauli ya Mheshimiwa Waziri kwamba anatoa maelekezo gani juu ya muda wa kuuza ng'ombe kwenye mnada wa Pugu hivi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwasilishe.
Mheshimiwa Waitara, swali la msingi ni kuhusu chuo cha utafiti. Wewe unakuja na minada. Kaa chini. Tunaendelea.